Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari ameweza kuzua gumzo kweli baada ya kuwa jana ameposti tangazo lake la pedi. Tunafahamu huyu waga ni ambassador wa Soft Care Pads na bidhaa zingine za Soft Care. Sasa Zari kuna maneno hapa ambayo aliweza kuiandika alipokuwa akitoa hilo tangazo la Soft Care Pads. Kuna maneno ambayo aliandika amezua gumzo kweli kweli, watu wamemvaa Zari the Boss Lady na kusema kumbe huyu bwana mdada anaifuatilia sana Tanzania. Anafuatilia sana kila kitu ambacho kinaendelea Tanzania. Kwa sababu mpaka tu maneno ambayo tunakuwa tunaibuka wanasema ni nini zile misimu, maneno ya msimu, kwamba bwana ni maneno fulani ambayo anaibuka lakini anafika kipindi fulani anapotea. Na wataalamu wa lugha wanakwambia kwamba hiyo inamaanisha kwamba lugha inakuwa, lugha haiko static, lugha inabadilika badilika. Ndio maana kuna misemo mingine ambazo zinakuwa zinaibuka na zinapotea. Sasa hivi kuna misemo ambazo inaitwa fa mchezo, fa masiala, fa utani, fa sijui nini nini. Unajua zile hawasemi fanya, unafanya utani nini, fa utani, fa masiala. Aisee, noma kweli. Sasa Zari the Boss Lady pia ameweza kutumia maneno hapa katika kutangaza bidhaa hizo ambazo yeye ni barozi, ambapo ameweza kuposti hapo tangazo hilo na kusema kwamba pisi kali ni ile inayotumia pads, taulo za kike za Soft Care. Anasema kwamba fa mchezo na Soft Care wewe nini? Sasa hili neno fa mchezo na Soft Care watu wamekuja na kumshambulia sana kwamba Zari kwamba nifuatilia mno Tanzania. Anasema kwamba fa mchezo na Soft Care nini? Ni full kujiamini na kujiachia muda wote ukiwa kwenye siku zako. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T, nani kakufundisha fa mchezo? Huyu akaja akasema anasema kwamba hapa Mama T hapa hata mimi ameniacha uhoi. Mbona kama huu sio mwandiko wake, ni mwandiko wa Diamond. Huyu akaja akasema hapana, sio Diamond, huyo ni Harmonize, kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady pamoja na Harmonize inavyoonekana ni kwamba wako bumper to bumper. Zari ameweza kuguswa sana na wimbo wa Harmonize ambao ni Single Again, ngoma fulani hivi ambayo imeenda viral sana, ngoma fulani hivi ambayo imekuwa ni ya kimataifa mno. So Zari the Boss Lady pia ni miongoni mwa watu ambao wamevutiwa sana na hiyo ngoma. Unaona bwana. So hapa huyu hapa ndo maana anasema kwamba huyu aliyeandika hivyo sio Diamond bali ni Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio mtu ambaye sasa hivi yupo naye sana Bennett na Zari the Boss Lady. Huyu mwingine akaja akasema Mama T, kumbe Tanzania unaifuatilia sana. Na by the way followers wake wengi wanakuambia ni wabongo. Zari the Boss Lady amekuja Bongo hana followers sana. Amekuja Bongo na followers wachache mno, lakini hao followers wote amewapata akiwa hapa Bongo. Huyu akaja akasema umeona, hata mimi nilitaka kumuuliza kuwa Zari the Boss Lady ameanza kusema famasiala toka lini? Huyu akaja akasema kumbe tumeona wengi. Huyu akaja akasema kwani Zari the Boss Lady hujafika menopause bado? Kwa sababu kwamba bado. Haya, nenda kanunue Soft Care Pads. Mmelishwa maneno ya Insta na nyie mnaamini Zari the Boss Lady ni mdogo mno. Mwingine akaja akasema kwamba most of women ya sasa hivi menstruation cycle mpaka miaka 55 mpaka 60. Science is not everything. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani kufika menopause ni dhambi jamani? Wengine wanajifanya ni kama kwamba miaka yenu imebaki pale pale, kumbe na nyinyi mtazeeka tu. Punguzeni chuki, uzee pia ni baraka, na wala hajapangiwa yeye kuzeeka peke yake. Mungu akikujalia tu maisha marefu, basi utazeeka buda. Kwamba basi utazeeka huna budi. Mwingine pia akaja akasema kwamba katangazo katamu mno, kufanya kazi na huyo mdada unatakiwa uwe na pesa ise. Yakaja akasema tena sio pesa tu, ni pesa ndefu, sio ya kitoto, inabidi ujipange mapema. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, Zari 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 Zari. Zari Boss Lady akaja akasema yes my sister.
Akaja akasema walai we ni mzuri sana, mimi ndo natumiaga. Yakaja akasema kwa ajili yako sitoacha kununua diapers za Soft Care. Mwingine pia akaja akasema this is powerful and builds confidence in a girl's chidi. Anasema kwamba thank you Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema tangazo tamu, ulipendeza sana Mama T, lakini mimi namtaka huyo mwanaume unayecheza naye. Mwingine akaja akasema kwamba huku tunasema naomba zile za Zari the Boss Lady, yani hata Soft Care hatuijui, si tunasema ni Zari the Boss Lady. Yeah. Kwamba bwana yeye huko kwao anasema kwamba wakienda dukani wanasema nipe zile pads za Zari the Boss Lady. Mwingine akaja akasema kwamba powerful kudadadadek. Mwingine pia akaja akasema kwamba haya, ila mimi huyu mkaka ndo namtaka jamani, kwa sababu kwamba kumbe na mimi ni pisikali eh. Nilijua pisikali ni wale wadada wazuri weupe na wenye pesa tu. Jamani, tutumieni Soft Care muwe tumieni Soft Care muwe pisikali jamani. Na Zari the Boss Lady ameyasema hayo kwa sababu kwamba yes, zuri kabisa, nimezitumia nimezipenda kabisa. Mwingine pia akaja akasema wow, she own it now. Mwingine akaja akasema kwamba sina maneno ya kuelezea how beautiful you are. Mwingine pia akaja akasema Zari Boss Lady love you. Ni baadhi ya maoni ya watu hayo wameweza kudondosha kuhusiana na mwanadada Zari Boss Lady baada ya kuposti hilo tangazo la Soft Care Pads. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.